Saa chache baada ya kutolewa taarifa ya kukamatwa kwa mwanasiasa mkongwe Dr. Wilbrod Slaa, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limethibitisha hilo likisema linamshikilia kwa mahojiano. Taarifa ya kukamatwa kwa Dr. Slaa imesambaa kupitia mitandao ya kijamii ikisikika sauti ya mwanasiasa huyo akizungumza kuhusu kukamatwa na jeshi la polisi na kwamba anapelekwa katika kituo cha polisi Mbweni, Dar es Salaam. Nanukuu, "Nawajulisha tu kwamba kuna polisi wamenifuata, nitawajulisha kitakachotokea, napelekwa Mbweni kituoni." Mwisho wa kunukuu, alisikika Dr. Slaa katika sauti hiyo inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii. Hata hivyo, taarifa zaidi zinaeleza kuwa Dr. Slaa alikamatwa mapema asubuhi alipokuwa anafanya mazoezi eneo la karibu na nyumbani kwake Mbweni, jijini Dar es Salaam. Alipozungumza na kituo cha redio cha Wasafi FM leo Januari 10, 2025, Kamanda wa Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amethibitisha kumkamata na kumshikilia Dr. Slaa kwa mahojiano. Nanukuu, "Ni sahihi, daktari yupo, tuko naye na tumekuwa na mahojiano naye kwa baadhi ya mambo na mahojiano yetu yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tunaangalia mifumo ya kisheria inatuelekeza nini cha kufanya. Naamini taarifa zaidi zitatolewa baadaye," amesema Kamanda Muliro, mwisho wa kunukuu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na kukamatwa kwa mwanasiasa huyo.